Kipindi cha Sport Bench tumefanikiwa kufika hapa maeneo ya Mwenge C11. Tuna mengi ya kuzungumza na mchambuzi nguli, mchambuzi wa soka JUSTIN KESSY, hasa kabisa kuelekea katika mchezo wa kesho wa Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch kule nchini Afrika Kusini, mchezo utakaochezwa pale Durban nchini Afrika Kusini majira ya saa 10 kamili za jioni. Ana mengi ya kuelezea hasa ya nini kifanyike na kipi ambacho kinatakiwa kifanyike zaidi kwa upande wa Simba ili kusudi aweze kupata ushindi wa kwenda kunako katika fainali ya mashindano haya ya kombe la shirikisho. Mimi Noel Kasili Panenka, Mr. Penateka, hacha tuzungumze leo na JUSTIN KESSY, ana mengi ya kuzungumzia. Mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mungu. First time kwako, lakini Lokoma nimefanya nao kazi sana huko nyuma kina Isike, long time, na heshimu sana kazi zenu na support sana kazi zenu, nafuatilia kazi zenu. Of course ni mtu ambaye ni mshabiki wa muda mrefu wa Johari, bosi wenu. So of course mimi nafurahi kufanya kazi na watu ambao huwa nawapenda. Yeah, kwa unajisikia faraja kwelikweli. Tena ndio maana nimewaheshimu, nimewakaribisha mtaani kwangu. Huwa ni ngumu kwelikweli, tena hususan kwa siku kama ya leo ya Jumamosi ambayo ni ya mapumziko of course. Yeah. Kuelekea hoja yako ya mchezo wa leo kati ya Stellenbosch FC dhidi ya Simba. Ni mchezo mgumu kwa sababu utofauti wa goli moja ambao Simba tumeupata sisi wa Tanzania kiujumla wetu. Tunahitaji tujidhatiti kwa sababu tunaenda kucheza na klabu ambayo ni ndogo kwa Simba kwa sababu ya numbers, wanasema numbers hazidanganyi kwa upande wa michuano ya kimataifa. Lakini ni klabu kubwa sana na ya kisasa kuliko Simba katika mfumo wa kisasa. Hapa naeleweka?
Ndio, katika mfumo wa uwekezaji.
Uwekezaji, mtindo na mfumo wa uendeshwaji wa klabu yao kikampuni, na ukumbuke kwamba timu hii inamilikiwa na tajiri wa pekee ambaye anaweza kubato kwa maso za fedha na Aliko Dangote Afrika nzima. Na mwaka jana mwezi Oktoba 2024 nadhani alimdondosha na akakaa juu kiutajiri barani Afrika. Ni tajiri mkubwa sana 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 wa kiwango cha mbali mno. Na mfumo wa timu hii imeundwa kisasa, na hata ukiangalia ni timu ambayo ina project ambayo inaweza isionekane mwaka huu, walau wameshagonga kengele kuwaambia watu kwamba we are coming, lakini ni klabu ambayo ukiangalia hata average ya umri wao ni miaka 25 na 23 ndio average yao. Kwa maana una jinsi gani unaona kwamba wana zaidi ya kufanya vizuri kama wataendelea ku maintain mastaa wao na kuongeza nguvu mbili tatu kwa wachezaji wenye exposure, experience kwa ajili ya kuboresha ubora wa kikosi chao kwa zaidi ya miaka 5 6 baadaye. Kwa sababu wachezaji wa Kiafrika kwa ligi zetu hizi wanaweza wakacheza mpaka miaka 30 31 hapo. Kwa jinsi gani unaona potential walionayo, si ndio? Lakini cha pili ni hiyo uwezo wao wa kuwa na nidhamu wanapocheza na timu ambayo wanaamini katika mtazamo wa nje kwa numbers ni kubwa kuliko wao. Wao kujiona kwamba ni underdog kwao sio kitu cha ajabu, ni rahisi na ni watu ambao wana accept katika hiyo hali. Na hata ukiangalia mtiririko wao wanapokutana na timu ambazo zipo top 10 barani Afrika kwa numbers, wao huwa wanakubali kuwa wanyonge, watakukaba, watakuheshimu, watakuwa na nidhamu ya hali ya juu, watakuvizia kwa sababu wana uwezo sana wa kutumia flanks wanaposhambulia, lakini kwa kushtukiza wanacheza sana counter attack kwa nidhamu, hawaji tu wote, wanakuja wachezaji watano, wakati huo uone kwamba manake kuna watano wamebakia katika hafu yao kuja huku. Kwa hiyo ni ngumu sana wao kuacha zile half space, kuacha yale mashimo ili wewe usiwashtukize pia. Kingine ambacho Simba anatakiwa kujizatiti nacho, tukubaliane kuto kukubaliana, ni timu ambayo inafahamika vizuri na Fadlu Davids. Of course ni mzaliwa wa Afrika Kusini, amecheza Afrika Kusini, amesoma mitaala ya Afrika Kusini, kwa pia anafahamu muundo mzima na mtiririko wa Stellenbosch na ubora wao. Lakini pia ni rahisi atakuwa anafahamu pia na weakness walionayo, si ndio? Lakini uzuri, faida nyingine ambayo walionayo Simba, kocha Paka, yani wa Stellenbosch, amewahi kutana mara ya mwisho face to face na Fadlu, haijavuka hata miaka 5, alishinda Fadlu mara ya mwisho 1-0. Kwa kuna hizo advantage ambazo nimezitaja. Kitu kingine ambacho Simba wanacho faida kwa dhidi ya Stellenbosch ni aina ya wachezaji ambao tayari wameonekana wana uzoefu na michuano ya kimataifa.
Of course ukianzia na fullbacks zao zote mbili.
Hata Fabrice Ngoma pia ambaye ndio mchezaji pekee ambaye amechukua
Sasa hiyo ni dunia nyingine, usiwafanishe na hawa. Huyo level yake hapa Tanzania hawavuki watano.
high class.
Huyo nitamzungumzia special, hiyo ni special case. Nazungumzia experience na exposure ya michuano hii ya kimataifa. Wanaye Shomari Kapombe, Baba Esther, wanaye Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, lakini wanaye Kibu Dennis ambaye amekuwa anaendelea kila week kuendelea kuimprove kiwango chake. Wanaye Kibi Sawala, Elia Mpanzu. Hizi nazungumzia ni experience. Lakini wanao wachezaji ambao ni potential, ambao wanafahamu kabisa wako kwenye prime ambayo ya kuandaa ili waonekane na wao wakubwa sasa hivi. Wana Kagoma, wanaye Jean Charles Ahoua, wana Ateba ambaye aliitwa hata kwenye kikosi cha AFCON cha Kameruni. Umeelewa vizuri eh? Lakini wanaye mtu kama Steven Mukwala. Sasa ukija kwenye issue ya mtu kama Kamara na Ngoma, hizo ni special case. Kamara, yes, utasema kimataifa ananufaika sana na Simba kiasi kwamba imempeleka kwenye daraja la kuwa kipa namba 1 wa Guinea. Hiyo ni kwa sababu sio tu kwa sababu yuko Simba, ni kwa sababu ya performance yake pia. Yuko kwenye prime, sio ya kawaida, ni kipa wa kisasa, kipa wa daraja la Afrika. Huwezi kutaja makipa 10 barani Afrika ukamwacha Pin-Pin Camara. Umeelewa eh? Lakini ukija kwa Fabrice Luamba Ngoma, ameicheza hii michuano kwa muda mrefu, more than 10 years na sasa. Amekuwa kwenye vikosi bora tofauti tofauti, AS Vita, Raja Casablanca, umeelewa vizuri, lakini pia alipita RS Berkane na amebeba ili kombe. Ndio mchezaji ambaye katika michuano hii waliosalia sidhani kama wanavuka 20 au 10 kwa hizi timu ambazo zimesalia sasa, ambao wenye ubora wa na klasi na exposure alionayo Fabrice Luamba Ngoma. Calmness yake, ukubwa wake kwenye michuano ya kimataifa unaonekana wazi. Faida kwa Kagoma, faida kwa Jean Charles Ahoua, faida kwa kikosi cha Simba, lakini zaidi anayenufaika ni Fadlu ambaye alilazimisha kuaminisha Watanzania hususan mashabiki na wadau wa klabu ya soka ya Simba kwamba Ngoma sio mchezaji ambaye mnamkadiria kwamba ataenda kukaa nje msimu huu. Kila mtu sidhani kama alitarajia Ngoma angekuwa mchezaji ambaye ni regular starter kwa Simba sasa hivi. Tumeingia msimu huu akiwa yuko chini sana kiwango chake toka tunamaliza mpaka tunaanza, lakini ameaminisha kutokana na exposure na experience alionayo. Makubwa anawafanyia Simba. Hata ile fujo mara ya mwisho iliyofanyika Benjamin, alionekana ukubwa wake, matured alionayo, kutuliza mashabiki, kuwatuliza wachezaji. Ni kiongozi nje ya captain ambaye ni nahodha Mohamed Hussein Shabalala. Fadlu ananufaika naye sana na uhakika ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanazungumza muda mrefu sana na Fadlu kuhusiana na wenzake. Hii ni faida na zawadi kwa Mwenyezi Mungu ambapo viongozi wa Simba wametuletea Tanzania kupata mchezaji wa daraja la design hile. Hizo ni faida za nani? Simba. Sasa ukija kwa Stellenbosch, wao wanamfahamu Fadlu zaidi kuliko sisi na manufaiko tuliyoyapata. Wamemzaa, wamemkuza, wamemfundisha mpira wa kuchezesha kama kocha, kwa sababu mitaala ndio hiyo ya Afrika Kusini. Ukiangalia hata jinsi ambavyo walikuwa wakicheza Stellenbosch, walionekana kweli Simba wana uwezo wa kushinda magoli hata 4 au 3 pale Zanzibar, New Amaan Complex. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanufaisha, inaonekana kwamba wale Stellenbosch walikuwa very comfortable. Yaani walikuwa very very comfortable. Uoga wao ambao mimi naufahamu sio ule wa Stellenbosch wakiwa ugenini. Hata uliona second half waliona kwamba tunaweza tukapata goli. They know much well Fadlu. Ndio maana walikuwa very very, narudia tena, comfortable na mpira. Na hii itawafanya, kwa sababu mechi ya mpira wa miguu ina dakika 90. Lakini tactically, kwa kiufundi zaidi, mechi huwa inachezwa dakika 60 tu. 15 za kwanza, 15 kabla ya half time, 15 baada ya half time na 15 mechi kabla ya kuisha. Na timu bora zote huo muda ndio huwa zinapata magoli. Yaani timu bora zote ulimwenguni tangu dunia kuumbwa mpaka leo. Science. And football it's a science. Football it's a business. Kwa kama unafanya biashara lazima science utaifuata. Na kama kweli wewe football yako ni science, lazima utafanya biashara. Kwa hiyo ndio biashara ya mpira. Sasa dakika 15 za awali Simba wasidhani kwamba Stellenbosch watakimbilia kutaka goli. Hawatafanya hivyo. Kosa hilo walilifanya Yanga ya Nabi dhidi ya USM Alger walivyokuwa ugenini. Ndani ya dakika 5 tu 7 Ilipata penati, Juma Shabani akaconvert ikawa goli. Unakumbuka? After that
Hamna mpira uliochezwa tena kwa Yanga.
science sasa pale. Kwa wale Stellenbosch wataenda vice versa. Hawatatumia hizo dakika 15. Dakika 15 watatumia kuwaona Simba wamekuja na approach gani. Vice versa. Alafu kuanzia dakika ya 18 plus mpaka dakika ya 30 haitakuwa dakika nzuri sana kwa Simba. Mark my word, tomorrow nipigie simu baada ya mchezo afu nitakukumbusha kitukio moja baada ya nyingine. Hizo ndo kazi zangu nazozifanya. Nimesoma vizuri na kufaulu PCM. Mimi nimesoma DIT kwa mafanikio. Kwa najua numbers, najua formula, najua science vilivyo. Kila somo ambalo nilikuwa nalikilisoma, nalisoma kwa ajili kama science. Haya maswali, haya masomo nilokuambia PCM yote ni science ya hali ya juu sana.
Kwa upande wa Simba kwenye safu ya ushambuliaji, kwako wewe unaona nani zaidi aanze katika kikosi cha kwanza kwenye forward line kati ya Leonel Ateba pamoja na Dese Mukwala?
Lionel Ateba kwa sababu ya discipline yake, hana papara, hatohitaji vurugu, atakuwa mstaarabu, atawafanya Simba watulie. Nakupa homework ndogo sana. Mechi ambayo Simba alicheza away dhidi ya
Almasri.
Almasri walipoteza chuma mbili. Baada ya kutoka Ateba chuma la pili iliingia kirahisi sana. Afu jamaa wakawa wanatafuta ya tatu. Discipline ya kuwafanya wale mabeki wakati wasiwe comfortable, kuwafanya viungo wa kwao kuchukua mipira inavyotakiwa. Na tunafahamu Afrika Kusini calmness yao kwenye eneo la ball handle, wako comfortable na mpira sana mguuni kwao. Science hiyo wamefaulu, si ndio? So nadhani akiwepo Ateba na ile uoga au ile nidhamu alionayo Jean Charles Ahoua itawasaidia sana kuwa keep wale mabeki wao hapa wasije kuvuka hii mstari wakati wa Simba kuja huku, ili Kagoma na mwenzie Fabrice Luamba Ngoma wawatumie vizuri wale wing wao ambao ni Elia Mpanzu Kibi Sawala pamoja na Kibu Dennis Prosper, ili waweze kuwachezesha kwa nafasi, kwa sababu ukiwafanya wale mabeki na namba 6 wasiwe huru, maana yake unapunguza idadi kwenye eneo hili la Simba kabla ya kuvuka kati. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuwa na macho ya kuona wapi pembe. Lakini ukisababisha wale wawe wanne hapa baada ya mstari wa kati kuja Simba, unawabana hawa Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kagoma. Na hii nawakumbusha tu, hii inaongelea football sasa, itakukwaza, me I don't care cause mimi natoa elimu. Inaitwa football therapy. Yanga dhidi ya Simba mchezo wa awali. Nadhani Simba alikuwa mwenyeji chuma 1-0. Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma, Yanga waliwa sandwich sana. They didn't have a chance kuweza kutawanya mipira, kulisha mipira kwa hao mawinga wao. Vyovyote alikuwa nani, mimi I don't care, lakini nachozungumzia ni kuwajazia watu eneo lao. Kagoma na Fabrice linakuwa linawanyima nafasi kupumua wa viungo wa Simba eneo la kati. And the same story Stellenbosch ndivyo ambavyo alifanya pale Zanzibar. So nadhani hiyo ndio itakuwa ni trick ambayo Stellenbosch wataitumia kutokuruhusu Simba wawe na space kwa ajili ya kutawanya mipira kuwapelekea wale jamaa. Wakipata nafasi wana mbio sana, wana uwezo wa kufika golini kwa adui kwa haraka. Kwa wakianza Ateba atawavuta wale, watawa keep kule kwao, watabaki zaidi kule, huku Jean Charles Ahoua akivuka mstari wakati kwa uhuru katika kuangalia anasaidia vipi kuzuia namba 6 wao asifanyaje asiweze kuja huku kuleta maangamizi. Wana trick sana. Kwa kwangu mimi naamini akianza Ateba, kuhusiana na swali lako, itakuwa bora zaidi baadaye Mukwala akiingia kama second.
Lakini golikipa wa Stellenbosch anakosekana pia Steven Segi huyu ambaye ni naoza, na tumetazama katika mechi za robo finali alikuwa ndo ana clean sheet zaidi kwenye mchezo dhidi ya Zamalek, alitoa save nyingi sana kama unakumbuka. Unafikiri itakuwa ni advantage kwa Simba mara baada ya golikipa kukosekana?
They don't need their keeper to be touched. Wala hawahitaji kipa wao kuguswa, wala hatofikiwa. Hawatotoa nafasi kipa wao kuchezewa. Kwa haitakuwa na mapungufu yoyote. Nakupa faida moja. Last game ya Simba sijui alishinda goli 6 hivi, ilikuwa sijui FA, sijui ni ligi. Akucheza Pinpin Camara.
Ile mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Na kama nakumbuka ilihusiana na kipa pale Kamara kwamba kuwepo na clean sheet ilipatikana. Dunia ya leo science, football inachezwa kwa yani unamkaba adui wako kwa kumshambulia muda mrefu na kaa na mpira. Kwa hiyo mpira ukiwa nao wewe, kipa wako ana shida gani?
Science sasa hiyo, umeona eh? So mimi kwangu waga sio eneo la kuligusa sana. Sensitive yes, linahitaji calmness yes, lakini waga sina mashaka iwapo una beki 4 na beki 5 ambao smart, una namba 6 au namba 8 kwa mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, calmness ya hali ya juu sana. So to me naamini sio pengo kwangu mimi kwenye eneo hilo. Yes.
Kwa game ya kesho, nani ambaye unampa nafasi zaidi ya kusonga mbele kati ya Simba na Stellenbosch ya Afrika Kusini?
Atakayekuwa na nidhamu kuliko mwenzie, that's it. Sio ufundi, sio kupiga mashuti, sio kukimbia mbio. Atakayekuwa na adabu, nidhamu, heshima, uoga wenye akili, huyo atafanikiwa kuvuka kesho. Simba akilitumia hilo, mimi I got no doubt with Fadlu. Fadlu ana nidhamu ya hali ya juu sana kwa wachezaji wake uwanjani. So kwangu mimi sina mashaka kwenye hilo. Nidhamu.
Naam, anamaliza kwa kusema kwamba nizamu katika mchezo wa kesho ndio utatanabaisha nani ambaye atakuwa na nafasi kubwa ya kusonga mbele kati ya Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch kule nchini Afrika Kusini. Ni mchezo wa nusu fainali ya marejeano pale katika jiji la Durban nchini Afrika Kusini majira ya saa 10 kamili za jioni.